Baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwaachia uhuru watuhumiwa 47 ambao walikuwa wakituhumiwa kwa kesi ya uhaini ambao walikamatwa katika vurugu ambazo zilitokea tarehe 29 Oktoba 2025. Majira haya ndipo watuhumiwa hao wameachiwa, na hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika mahakama ya Kisutu Dar es Salaam. Ni shangwe, wengine vilio na wengine wakiwa wanasali. Pole sana dada.
Asante.
Hapa Kisutu Dar es Salaam wewe ndio mwanamke pekee wa kwanza siku ya leo unaachiwa. Kwanza unaionaje hali?
Najisikia vizuri kwa sababu kwenye hilo kundi ambalo nilikuwepo nilikuwa mwanamke peke yangu, kwa hiyo nilikuwa na hofu. I say.
Ukoje sasa baada ya kutoka?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, najisikia vizuri. Yaani
Umejisikiaje baada ya kupitia hayo yote katika kipindi chote hichi?
ni mtihani kwa kweli, mtihani mgumu sana. Yeah.
Na ulipokuwa mahabusu ulipata huduma zote?
Yeah, mimi nilipata huduma zote. Mimi nilikuwa Buguruni polisi, kwa hiyo mimi nilipata huduma zote. Baadaye nikapelekwa Oysterbay, sikukaa sana, nikapelekwa Segerea. Kwa hiyo mimi nilipata huduma zote, alhamdulillah.
Una nini la kuambia Watanzania?
Nashukuru kwa kila kitu, nashukuru kwa maombi, nashukuru kwa kutuombea. Asante kwa wote waliotuombea, nashukuru.
Kuna changamoto yoyote ambayo ulipitia ukiwa gerezani?
Hapana.
Mimi nilikuwa hali mbaya sana. Nashukuru tumehudumiwa vizuri na askari magereza. Tulikuwa tunaamini kwamba askari magereza ni askari wabaya, kumbe tunaamini askari magereza ni askari wazuri, wametuhudumia vizuri. Tunamshukuru Mungu tumeachiwa, tuko huru sasa.
Unajionaje sasa na ulivyoingia?
Najiona niko fiti, niko safi, niko salama kabisa kabisa.
Ilikuwaje mazingira kwa ujumla ya mahabusu?
Mazingira mahabusu yalikuwa sio rafiki sana, lakini ni rafiki kwa hali yetu ya kiafya, kwa sababu tulifika na hali mbaya. Hasa mimi nimefika na hali mbaya sana.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na risasi, ilikuwa imepiga hapa, ilikuwa imepiga hapa na lungu.
Muoneshe miguu chini. Risasi hiyo miguu chini huko ya muoneshe miguu chini, usiogope ndugu yangu. Muona hii miguu lungu hiyo. Hizi lungu.
Kwa hiyo niko vizuri sasa hivi, natembea na afya vyote.
Hadi huu moto. Muona moto. Huu moto humo.
Kwa hiyo mmoja humu nilikuwa
Upande wote umeona humo.
Okay.
nimeumia, lakini nashukuru vizuri, naendelea vizuri, maisha mengine yaendelee.
Umeona moto.
Toka nilivyoruhusiwa sasa najiona niko vizuri, afya yangu njema. Mimi nashukuru kwamba jeshi la magereza limetupokea vyema baada ya kutolewa hapa Kisutu kupelekwa magereza, tukaishi maisha mazuri sana na ametuhudumia vyema. Aliyekuwa na shida anapelekwa hospitali, anahudumiwa pale pale. Kuwa na shida kubwa zaidi unapelekwa hadi Amana kwa chini ya ulinzi wao, lakini hawana mateso, hawapigi wala sio kama askari wengine.
Umejisikiaje baada ya kupitia yote haya?
Kiukweli kuna vitu nimejifunza na kuna vitu pia nimegain kama mtu ambaye nimehusika kwenye kupitia hilo swala. Lakini pia la kuongezea, leo tumetolewa sisi 48, lakini mmoja amebaki. Lakini kesho pia watakuja zaidi ya 200 na kitu. Manake tumepewa taarifa wiki mzima itakuwa ni wiki ambayo ya kutolewa. Kwa hiyo tuombee dua sana ambao walikuwa kule, wakija hapa watoke wote, wasibaki hata mmoja kama wengine. Na tuwashukuru pia jeshi la magereza, maana jitihada zao ni kubwa, ni kubwa vizuri. Kwa sababu tumeingia ndani tukiwa hoi, lakini tumetoka ni wazima wa afya.
Wewe kuna mahali popote ulijeruhiwa?
Hapana, sijajeruhiwa popote zaidi ya rungu tu, kichwa, piga rungu za kichwa, damu zitoka nyingi, lakini haikuathiri afya yangu kwa ujumla. Kwa hiyo nashukuru sana.